Shemeji ndiye ambaye alikwambia uvae hivi.
Yeah, ndio maana nimekuja naye. Yaani hawezi kuruhusu mimi nikatoka tofauti yeye hajapenda.
Okay? Ina maana hakutaka kabisa utoke peke yako bila.
Yeah. Ah, shughuli ni kubwa na mimi nimealikwa hapa, nitaperform hapa ndani. Kwa hiyo kama nitaperform, kwa nini nimwache ubavu wangu?
Okay.
Nimekuja naye na ndio maana yeye amenidesign nivae hivi, bwana vaa hivi kwa sababu ya tukio.
Okay.
Hii tukio la kiheshima kidogo, kubwa, kuna viongozi wakubwa wako ndani, kwa hiyo lazima tuendane na tukio.
Okay.
Yeah.
Kuna zile ukiwa unatoka labda kwenda kwenye event, huwa ukirudi wasemagi zile ushatoka zako kwa madem zako na nini?
Ah, mara chache akijua kwamba nimetoka kwenye event, maana yake yeye anakuwa na taarifa nayo event. Iwe show, iwe interview, iwe nimeenda studio session, kitu chochote anakuwa na taarifa nacho.
Okay.
Kwa hiyo naporudi, hata kama narudi late, yeye anajua. Kwa hiyo kuna vingine ambavyo anatakiwa kuhoji na akihoji mimi navijibu. Vingine akihoji naona upuuzi kwa sababu anajua kila kitu. Kwa hiyo tunajuana.
Hivi kitu gani shemeji huwa ana complain sana kuhusiana naye?
Ah, ni vitu mambo ya wasichana na vitu vingine, kwa sababu hivyo hamna mwanamke ambaye complain kwa mwanaume wake ambaye anafanya shughuli za muziki.
Okay.
Zipo, lakini anajua, alafu mimi nimemzoea, anajua kuishi naye saizi. Hata complain anajua mimi nafanya muziki. Kwa hiyo muziki sisi mafansi wetu wanawake.
Kwamba
Kwa kuna kipindi mwanamke anataka kuonyesha love kwako, utafanyaje sasa?
Okay.
Inabidi wewe uonyeshe support ile kwamba mtu anakushabikia na kupenda, kwa lazima muonyeshe.
Okay.
Kwa vile vinaletaga matatizo wakati mwingine, lakini sio kwamba mahusiano mapenzi.
Hivi ilisha kutokea akakuta message labda ya msichana?
Message kazikuta nyingi tu na tushamaliza zote.
Okay. Anyways, hivi karibuni uliposti picha kwenye YouTube channel, I mean kwenye Instagram account yako ukilalamika kuwa watu wamekudukulia YouTube channel yako na Instagram, ukawa unatoa povu mzee wangu chozi.
Yeah, wameiba. Asikutoa povu, nilikuwa nawafahamisha mashabiki wengine ambao wananisupport mimi kindaki ndaki kwamba bwana, mimi nimeibiwa account yangu ya YouTube. Lakini wapo watu ambao walikuwa na comment kwenye picha zangu, bwana, mbona tunaingia YouTube hatuoni channel yako, hatuoni nyimbo zako. Kwa hiyo niliona utapata wapi taarifa nyingine. Mimi mwenyewe niongee. Kwa hiyo nikaandika, nikapost kwamba bwana, account yangu mimi imehakiwa. Kwa kipindi hiki kichache hamwezi kuniona. Nimeshughulikia, nashukuru Mungu alhamdulillah, imerudi account yangu. YouTube tuliwasiliana nao na management yangu wameirudisha account.
kwa haraka haraka ni kiasi gani au gharama gani ambazo zimekukosti baada ya wewe kufanyiwa vitendo kama hivyo vya kuhakiwa akaunti yako?
No, mimi sijatumia gharama yote kwa sababu si tuliwasiliana. Mimi account yangu mimi nafanya na YouTube. Kwa hiyo japo nipo chini ya Ngoma, lakini tunafahamu niko MCN. Kwa maana yake nikipata tatizo kwenye YouTube wanaweza kunisaidia. Wao wenyewe wanaweza kunisaidia. Tofauti na watu ambao wanauza direct, sio hivyo, unaona mtihani ukiibiwa, wao YouTube wahusiki. Kwa hiyo mimi nilipata usaidizi kutoka kwao na wamenisaidia na akaunti yangu imerudi, na juhudi za management yangu akina John Sambila, akina Lawizi na watu wengine imerudi, nashukuru. Kwa saizi sasa ninajiandaa kutoa mabomu mengine. Watu wajiandae soon, kuanzia leo kwenda mbele, siku mbili mbele tatu nitatoa nyimbo moja kama kushukuru watu kwa sababu wamenimisi muda mrefu. Lakini baada ya hapo, after hapo natoa album, nishatangaza natoa album, natoa album.
Leo umetuambia kwamba muonekano wako mke wako kakusaidia kukudesign. Tutegemee katika video zako hata zijazo, kazi zako zinazofuata kwamba muonekano wako ni atakuwa.
Mke wangu sio stylist, sio designer. Lakini kwenye kutoka ana design, lazima ahakikishe mimi napendeza kwa sababu naenda kuonekana na watu.
Leo tu
Kwenye video zangu yeye hawezi kuhusika, kuna watu ambao wanahusika na mavazi yangu kwenye video na vitu vingine.
Kwenye swala la kudukuliwa akaunti ya YouTube na Instagram kwa kile ambacho ulikiandika, labda hii inaonyesha kuwa labda Beka Flavour ana maadui wengi sana nyuma kwamba wanataka watoshe.
Hapo hakuna mtu anafanya vizuri anakosa maadui. Kila mtu ana maadui. Ukifanya chochote kizuri lazima utakuwa na maadui tu. Kwa hiyo fresh, yani maadui lazima hao ndo tunaishi nao. Maadui wanatufunza sisi jinsi gani ya kuishi. Yeah.